Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Nchini Kenya.
Anazidi kufungua mwaka kwa kasi.
Of course. Hapa ni kazi tu inaitwa. Kwa hapa yeah, ambayo ni kauli mbiu ya Watanzania wote.
Kauli mbiu ya Tanasha.
Kwa hiyo inabidi na Tanasha kwa sababu ameishi Bongo, anaishi nayo. Hapa ni kazi.
Alitoka nayo na anaishi nayo.
Anaishi nayo sababu sema Tanzania bana kuna kauli mbiu inasema hapa ni kazi tu. Kwa hiyo naye kaenda Kenya kule kweli kaamua kazi juu ya kazi.
Na Tanasha naona inaonekana kabisa kwamba mwaka 2021 anataka afanye kazi kwa bidii ili kureplace mapengo ambayo aliyatengeneza au yalijitokeza mwaka 2020.
Mwaka jana. Kweli.
Kwa sababu si unajua tena mwaka 2020 kulitokea na vitu vingi, corona nini, show hamna, muda wa kucreate music ukawa haupo tena na nini, vitu kama vile watu wameshinda tu ndani, unajua zile.
Kweli. Yeah. Kabisa.
Sasa mwaka huu kwa vile kidogo mambo Bwana Mwenyezi Mungu kajalia, basi unapoanza tu hivi mwaka manake unatakiwa wanasema nini, nyota njema onekana asubuhi.
Muonekana asubuhi, okay.
Kwa maana yake sasa, yani jinsi ambavyo wewe utaanza kwa asubuhi mwanzoni mwa mwaka ndo unavyoonyesha kabisa kwamba huu mwaka utaenda kufanya nini kwenye industry ya muziki.
Yeah. Kwenye issue hata kama sio kwenye issue yoyote, ukijiwekea kwamba hivi kazi nikifanya kwa bidii kwa mwaka mzima itanipa matunda gani? Hebu acha nifanye kazi kwa mwaka mzima nione je, kwa mwaka nitakuwa nilichokuwa nakitegemea nitakipata, tapiga hatua.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo unaweza kuanzisha kitu chochote hata kama ndo unakianzisha mwaka huu, ukajitahidi kufanya kwa bidii kwa mwaka mzima, siku 365 zinakuja kuisha, unakuja unaangalia, mbona hakuna kitu chochote ambacho nimekiona, hakuna kitu chochote ambacho kimeongezeka zaidi ya kupungua na kupoteza vitu. Hapo utasema hii kazi hamna kwangu, hainifai, ngoja nibadilishe mwakani nifanye kitu kingine tena.
Zero hii.
Hii kazi imegoma, mwaka mzima niifanyia lakini sijaona matunda yake.
Ndio. Ndio.
Na unaweza kufanya kazi mwaka mzima ukaona mwaka mzima niifanya na nimepata kitu fulani, sema da, kumbe issue iko vizuri, umeona, niendelee na mwakani niboreshe zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Tanasha anataka kuona amekuja sasa akasema mwaka 2021 inabidi nifanye kazi kwa bidii nione je kwenye matuzo nitakuwemo makubwa makubwa yote
Ndio. Ndio. Kwa sababu kama ni nomination, kila nomination nipo.
nipo. Ngoja nione sasa nifanye kazi kwa bidii, huu mwaka tafika sehemu gani, wangapi watakao nihitaji na mimi kufanya nao collab. Unajua kuna kuomba collab wewe na kuombwa collab ni vitu viwili tofauti. Ukifikia hatua ya kuanza kuomba collab na msanii wa nje, basi wakubwa ujue basi mimi nimekubalika.
Wakubwa. Umeanza kutoboa.
Unajua kuna wale unaweza ukamfuata ukasikia ukamfuata hata Wizkid ukamwambia Wizkid naomba collab, ukambembeleza akakuhurumia akafanya nawe collab, unaona? Na yeye Wizkid akasema da, kuna msanii mmoja isee kule yupo East Africa nini namuelewa sana, ngoja nimuombe Tanasha nifanye naye collab, akaucheki, basi ujue wewe umeshaenda duniani, umekubalika zaidi.
Ana hit. Nakubali.
Kwa maana yake ukifanya kazi kwa bidii, unaona Tanasha anachokifanya, anacho target zake sasa hivi, nifanye kazi kwa bidii, huu mwaka ukija kufungwa, je, nitakuwa nimefikia wapi? Kwa sababu kwa mfano juzi ule ujumbe wake alioandika kwamba anataka atambulike kidunia kupitia sanaa yake. Unaona, anaweza kusaidia watu wengine kupitia muziki wake.
Ndio.
Kwa ndo maana tunamuona sasa hivi kaamua kufanya kazi kwa bidii zote, kwa nguvu zake zote na akili zake zote, amewekeza kwenye muziki.
Zote. Na kama ambavyo tunaona ameposti hapo video ambayo inaonyesha huyu Motifidon yupo studio bwana.
Okay. Yupo na mwanadada.
Yupo na mwanadada Tanasha wako anatengeneza kitu.
Okay.
Unajua bwana, ndio maana tukasema ni mziki juu ya mziki, kazi juu ya kazi.
Kabisa.
Huyu Motifi Didon si ndo alinali alitengeneza ile ngoma ya Sawa.
Ndio ikatengeneza na hiyo ngoma Calypso. Ni sawa. Okay.
Sawa sawa.
Ni sawa au ile na wewe.
Na wewe eti.
Kitu kama vile na wewe.
Sasa kumbe kuna sawa alafu na wewe pia.
Na wewe ya.
Na wewe ndo alitengeneza Motifi Didon.
Katengeneza mshikaji. Okay.
So Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba Motifi Didon, alafu akaweka we are, anasema kwamba we only making hits this year. Bas, alafu akaweka pale alama ya world, dunia,
Dunia. Kwa manake mwaka huu yeye anatengeneza tu ma hit song manini nini nini, yani hit song za hatari kweli.
hits tu. Inaonekana wamemkubali sana huyu
Kwa huyu mwamba
anafanya kazi na huyu Motifi pamoja na nani yule Shiko Media.
Shiko. Ndo ya, unajua wanakuambia Diamond nishawahi kumsikia siku moja anasema kwamba hivi sometimes pia kuwa na chaguzi la watu ambao wa kukutengenezea mziki ni kitu kizuri sana. Ndio maana hata yeye yupo, ukiangalia ngoma zake ni Skiz Liza, Skiz, yani wale watu wawili. Unaona mara nyingi ndio ngoma zake zinatengenezwa na wale watu, kwa sababu anakuambia ukiwa unachanga changa sometime unaweza ukawa ukatengenezewa ngoma sehemu kabahatisha ikawa sahihi, ngoma kali. Alafu tena ukaenda ukasema ngoja niende kwa producer mwingine tena kajaribu akakuharibia tena ngoma. Ngoma ikawa ilikuwa ni nzuri kabisa umetarget zako, lakini ikagoma. Ndio maana kina Mbosso wapo na yule nani?
Nakubali.
Mocco Genius, Mocco Genius.
Yeah, Moko Genius ya.
Yani shaka mbona kwamba Moko ndo fundi wangu. Ndio maana hataki kubadilisha. Yani hataki kubadilisha, anabadilisha kidogo, lakini kule ni nyumbani. Lazima kwa Moko nirudi tena kufanya naye ngoma. Kwa hiyo Tanasha kufanya hivyo, chaguo la hawa washikaji ni watu ambao unakuta yani huyu hapa ananifanyia muziki unakuwa vizuri, inaiva nini, kimba nini fresh, ngoma inakaa sawa.
Chemistry inaiva.
Ndio maana yeye ameamua kubezi kule.
Treatment iko vizuri. Pia tena huyu ni binti.
Yeah.
Akiwa anazurura zurura kwa maproducer huko kitu nini? Mwisho wa siku ndo anaanza kutongoza huko.
Sana kuna maproducer wengine chakata lingi, yani wanakuambia mtoto sawa sawa, nitakupiga bule tu usiwaze. Na mwisho wa siku anakuambia sasa, yani mimi nime nani bule alafu usiku silali natengeneza nafanya mixing alafu unaletea ni nini?
Nimeumiza kichwa changu akili.
Aisee, aisee haiwezekani aisee jo. Kwa manake ni vizuri pia kuwa na watu.
Wanawake wameamua kufanya kazi.
Yeah, of course, mwaka wa kazi ndugu yangu, mwaka wa mapinduzi.
Ndugu yangu sasa hapa ndo anazidi kutupatia ugumu wa kuwapata. Ukimwona mwanamke anajishughulisha sana, maanake huyo manake anazidi kujitengenezea uzio mkubwa.
Wapo tu wenyewe. Wanawake ni wengi. Anajiwekea ngome kwamba usimpate, lakini wale wenye akili nzuri pia kwamba bana, mimi napenda mwanamke ambaye ni pambanaji, napenda mwanamke ambaye anajituma, anayejielewa, anafanya kazi kwa bidii, nataka afike mbali kimaisha.
Hey, wachache tuingie, wachache tuweze kuingia.
Kwa hiyo mimi Tanasha nilikuwa nahitaji tu yote. Nataka tufanye collab mimi na wewe. Nataka nikumanage. Inawezekana vyovyote tu Tanasha ukimfika anaweza akamwambia sawa, mimi nipo, mbona nipo tu wazi mimi, yani kama ni kazi mimi tunafanya. Alafu mwisho wa siku anakuwa mke wako. Alafu nakuwa na Lord 9 Town hapo, Diamond ananicheki nipo na mtoto nini. Mami anicheki, alafu nakuwa nakabeba kanasibu nini.
Na mtoto nini?
Alafu Nasibu nimembeba begani. Sasa huyu si mwanangu Diamond ana. Huyu si mwanangu. Huyu jamaa ni nani? Unajua ukionekana umembeba Nasibu alafu unatembea na Tanasha, alafu hujulikani.
Afu julikanagi.
Huyu jamaa ni nani? Ushakumwona Mbosso, unamfahamu mshikaji huyo? Sasa ndio mara kwanza kumuona. Atakuwa ni Mkenya? Anasikia mshikaji ni Mbongo. Wewe.
Ana pesa chafu.
Wewe anafanya biashara gani? Nasikia madini ya Tanzanite, sina almasi. Atakuwa na hela sana huyu jamaa. Hatari mno. Kwa ndio hivyo, mimi namtakia kila la heri, aendelee kupambana.
Yeah, pambana.
Usikate tamaa.
Kwa sababu unajua wanasema wanawake kwenye game hapo wadogo sana. Wachache.
Kabisa. Yaani hata kucheki hata East Africa nzima. Yaani wenye majina ni wachache.
Wachache sana.
Wapo ambao wanaimba madada, lakini japokuwa na wenyewe bado ni wachache, lakini wenye majina ndo wachache zaidi. Tofauti na washikaji, kuna washikaji, kuna wakina Otile Brown, wakina Alikiba, wakina nani, yaani wakina Khaligraph.
Washikaji, kila familia kuna msanii.
Ni wengi sana sasa hivi.
Kila familia Tanzania lazima kuna msanii mmoja.
Yaani wasanii ni wengi kweli, ni wengi sana, ni wengi mno.
Wengi mno.
Kwa hiyo manake Tanasha apambane na asisikize maneno ya watu, kwa sababu kama ameshaamua kufanya kazi, mziki ndo kila kitu kwake. Na afanye hivyo kwa moyo wake wote, afike mbali zaidi na zaidi, na asisikize maneno ya watu.
Fika mbali zaidi au sio? Yeah.
Si hauwezi, hauwezi nini, na yeye anakuambia hawezi, aimbe aone kama kweli anaweza. Kwa hiyo mimi nampa hongera zake zote, aendelee kupambana mpaka mwisho.
Wale.
Atafika.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.